Wanakisii wamesema senator Ako sawa.
Ako sawa. Hello guys and welcome to my YouTube channel. I'm called by the name Vincent Muli and today guys we are going to hear politics from one of the politician pale Kisii County. So, my brother, karibia. Vipi?
Salama sana.
Yeah. So bro, first of all, thank you for coming, bro. Na I want to know about Kisii County. So Kisii tuko na Governor Simba Arati na tuko na Onyonka Senator.
Senator.
So come 2027 tumeona watu wengi huko online wanasema they need Onyonka to be their governor come 2027.
Governor.
So what is your opinion about that, bro?
Sasa mimi nasema, unajua Wakenya wamesema ama Wanakisii wamesema senator Ako sawa.
Ako sawa.
Kutoka hapo senator kazi yake iko sawa, kwa sababu ameanza kupigwa vita na jamaa anaitwa Simba, kwa sababu unajua yeye anafanya kazi huko Nairobi, anafanya kazi huko Nairobi. Kazi ya senator ni ku oversight governor, lakini sasa governor yetu hataki afanyiwe oversight. Akifanyiwa oversight, juzi mliona akipiga senator kwa county assembly, amekuja na wale na senators wa oversight, amekuja hapo. Simba ametuma goons, wameanza kupiga nani? Senator. Sasa Wakisii tumeamua Onyonka 10 bila break.
Okay. Nini na Onyonka amefanya ndio maana mnasema come 2027 you are going to give him this governor seat?
This is a true man. Yeye si mwizi, yeye si muuaji, na yeye anasimamia kwa ukweli. Hiyo ndio inafanya tunachagua nani? Richard Momoima Onyonka.
Kwa nini? Haya, tukirudi hapa kwa Governor Simba Arati, kwa nini hajafanya ndio maana mkaanza kusema hamumutaki come 2027?
Okay, sasa governor yeye anasema kuna barabara ametengeneza, barabara za ward. Imagine ward. Ukienda kuangalia, okay, mimi nakuja kutoka ward yangu ni Kisii Central Ward. MCA wangu anaitwa Wilfred Monyenye Yoge, analalamika. Kiogoro ward ndio my neighbor ward. Walter analalamika. Nikienda Keumbu ndio Bobaracho. Ibrahim Onkuba Mose analalamika, Simba wasikizi. Unaingia Keumbu, wacha ni wache. Unaona? Hiyo ndio inafanya naona Simba kama asikize MCAs. Kama asikize hao MCAs wa ward, mimi ni nani? Ama Mkenya ni nani atasikiza?
Okay. Sasa pale tukiingia pale Kisii bado tunaona Dr. Matiang'i pale anataka the president seat. So you as Kisiis, are you ready to support him come 2027?
100% sure we want to support Fred Okengo Matiang'i.
And are you sure guys you are going to take this seat for president? President.
Hatubahatishi, tutawin. Lakini we have a snitch. I think you know a snitch. The snitch we have from Kisii is Paul Simba Arati. Yani unajua ni project ya William Ruto sahi. Kwa sababu baba ako huko. Sasa yeye ni project ya William Samoei Ruto. Kwa sababu wanataka watudanganye, eh? Kuna ukora wanataka kufanya. Lakini mtu ambaye hatusupport anaitwa Simba Arati. Asupport mtoto wao nyumbani.
Okay. So as we conclude, the last message that you can send to Kisii residents pale Kisii, unaweza waambiaje the last message?
I want to send the message inaitwa hivi. Pale Kisii mkwe sawa na kuna wizi hapo, msiuze kura zenu. Simba atauza because Simba ameuza. Msiuze kura zenu na musupport Fred Matiang'i kutoka Kisii, ndio au wengine watatufua. Sijamaliza, alafu nirudi kwa governorship. Muende muamka asubuhi, mushike kura, muweke Richard Momoima Onyonka Abadilishe Kisii na abadilishe Kenya kwa sababu ana support Fred Matiang'i.
Okay, all right. That's a resident from pale Kisii. And of course, we are going to get a conversation from another resident kutoka pale Kisii. Thank you for watching and may God bless you, man.
Haya, sawa, nataka nipige interview. Interview moja about. Utani interview?
Ya Onyonka.
Yonyo.
Eh, bwana.
Alafu.